Leo bwana, tumemleta mmoja kati ya waigizaji ambao wanafanya vizuri sana katika mitandao ya TikTok, YouTube na Instagram. Namzungumzia William Last KRM maarufu pia kama Motiseti Serepa. Huyu bwana William ni mchekeshaji na mwanamuziki rapa maarufu sana barani Afrika akitokea nchini Botswana, ingawa mara nyingi anahusishwa na kufanya kazi sana nchini Afrika Kusini. Hapa kuna stori yake ambayo tutaielezea kwa uchache kumfahamu, kwa sababu tumekuwa tunafurahishwa wengi sana na vicheko vyake, lakini ubunifu, namna ambavyo anatengeneza clip zake. Maisha ya awali, jina halisi ni Bofero William Molebatisi. Kuzaliwa, alizaliwa na kukulia nchini Botswana karibu mwaka 1998 kulingana na akaunti zake za mitandao ya kijamii kama nilivyokujuza, YouTube, TikTok na Instagram, kuendelea kufanya vizuri. Tangu udogo wake alikuwa na mapenzi makubwa na sanaa ya uchekeshaji na muziki wa hip hop, akivutiwa na maisha ya kila siku ya jamii yake. Kupata umaarufu, William alianza safari yake kwa kupakia au kuupload video fupi na za kuchekesha, yani uchekeshaji kwenye mitandao ya kijamii kama Facebook, Instagram na YouTube. Na leo hii tunamfahamu kupitia uchekeshaji wake, na wengine pengine walikuwa wafahamu upande wake wa pili wa kwamba yeye ni rapa pia. Uchekeshaji na sura ya ishara, physical comedy. Hiki ndio kitu ambacho kinamweka tofauti au kinamtofautisha na uwezo wake wa kutumia ishara za sura, facial expressions, na vitendo bila hata kuongea sana. Tunafahamu makomedia wachache sana ndio walikuwa na uwezo wa kufanya hivyo. Sasa jambo lililofanya vichekesho vyake kueleweka na watu wa kimataifa au na mataifa mbalimbali ulimwenguni, kutambulika kimataifa, na amepata umaarufu mkubwa zaidi baada ya wasanii wakubwa duniani walioanza kumposti wakati huo vichekesho vyake, wakiwemo kina Chris Brown na wengine, ambapo walikuwa na share video zake kwenye kurasa zao za Instagram. Safari ya muziki wa hip hop na rap kama nilivyokujuza, bado ukiachana na swala la uchekeshaji, pia ni rapa huyu. Mbali na uchekeshaji, William pia ni rapa mwenye kipaji kikubwa, anajulikana kwa kuchangamsha mistari mikali ya rap, banga beats na uchekeshaji ndani ya video zake. Wimbo wa Tinto, huu ndio wimbo au nyimbo huu ni moja wa nyimbo zake zilizovunja rekodi na kusambaa. Wimbo wa Tinto huu ni miongoni mwa nyimbo zake zilizovunja rekodi na kusambaa kwa kasi sana mtandaoni. Video ya wimbo huu ilionyesha ubunifu mkubwa wa uchekeshaji wa hali ya juu. Amefanikiwa kutoa albamu au EP zilizopelekea mafanikio yake na watu wengi kumfahamu vizuri zaidi, zikithibitisha kuwa yeye si mchekeshaji tu bali ana talanta nyingine kama huu ambapo tunazungumzia hapa kwamba ni rapa au miondoko hii ya muziki. Mafanikio na ushawishi kupitia kurasa zake za YouTube na mitandao mingine ya kijamii, ana mamilioni ya wafuasi na watazamaji kwenye chaneli yake ya YouTube na ukurasa wa TikTok na Instagram. Ushawishi, anatajwa kama mmoja wa vijana walioweka tasnia ya burudani ya Botswana kwenye ramani ya Afrika na duniani, akitumia tamaduni na maisha ya nyumbani kwao kama sehemu ya maudhui au content zake. Kwa wale ambao wamekwisha shuhudia video yake, kwa hiyo upekee au tofauti alionao ni kwamba anaweza kuchekesha pasipo kutoa sauti, ambapo ni makomedia wachache sana ambao wenye uwezo wa kufanya kitu kama hichi. Tunafahamu wapo wengi ambao baadhi ya makomedia wakubwa duniani walikwisha fanya kitu kama hicho, lakini kuja kumwona kijana huyu ni mdogo kabisa, lakini anafanya vitu vikubwa, ni jambo la kufurahisha na la kutia moyo, lakini pia kuitangaza nchi yake ya Botswana. Ni yapi ulikuwa uyafahamu kuhusiana na William? Tuambie hapo chini kwenye comment. Hii ni Unyakyusani Empire Village Production.